Baada ya kikundi cha M23 kuuteka mji wa Goma mashariki mwa demokrasia ya Kongo, Rais wa M23 Bertrand Bisimwa amewataka wanahabari kutoeneza uvumi wa kuwa taifa la Rwanda linahusika pakubwa na mafanikio ya M23 na hata kufadhili vita vyao DRC, kwani ni uvumi unaoenezwa na serikali ya DRC kuweka uhasama na Rwanda.
Kukapitikana mambo hapa kwetu Eastern DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambayo iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa.
Bisimwa akisema kuwa wao ni wananchi wa Kongo na wana haki ya kupigania na kutetea maslahi na shida zao kama Wanakongo, na hakuna siku hata moja wataongelea shida za Wanyarwanda.
Wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo, hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si hivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani.
Haya yakijiri, wanachama wa muungano wa SADC walifanya mkutano wa dharura kujadili suluhu la amani DRC na hasa kuwasaidia wananchi na wakazi wa Goma ambao wametaabika kwa muda mrefu.
We meet today to seek lasting solutions to the challenges faced in the Eastern DRC. I commend the contributions made by fellow member states and the SADC Secretariat in ensuring our collective security. Let us not overlook the humanitarian crisis stemming from the prevailing armed conflict in Eastern DRC. The plight of the millions of internally displaced populations cannot and should not be ignored. The people of the Eastern DRC have suffered for far too long.
Kikosi hicho cha M23 kikipania kuuteka mji mwingine, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameendelea kukana madai ya kuwasaidia M23.